Unaweza ukamfanya mwanaume akachanganyikiwa na penzi, ukampoteza kabisa mwanaume wako chumbani. Aina ya tano ya kilio cha chumbani ni kilio cha miuno. Kilio cha miuno ni kilio ambacho unakuwa unakitoa ule wakati unapiga miuno. Kilio hichi basi ni kilio ambacho inatakiwa kiwe kimeambatana na miguso na mipapaso, yani hakikisha wakati unakitoa kilio hichi wewe unampapasa mwanaume wako, unamgusagusa kwenye mikono, kwenye kifua, sehemu mbalimbali za mwili wake ambazo kwa wakati huo utakuwa na uwezo wa kuweza kuzigusa. Kilio cha sita ni kilio cha mshindo. Kilio cha mshindo ni kile kilio ambacho wewe mwanamke unapaswa kukitoa ule wakati mwanaume wako anafika mshindo au ule wakati wewe unafika mshindo. Ni kilio ambacho katika kukitoa inabidi uwe na timing, kwa maana ya kwamba uweze kujua kwamba mpenzi wangu ndo wakati ambao anafika mshindo. Kwa hiyo wewe unatakiwa utarget huo muda. Ukiweza kutarget vizuri katika kilio hichi cha mshindo, basi na kuhakikishia mwanaume atakapofika mshindo, kama kuna ahadi ambayo alikuwa amekupa, basi anaweza akaitimiza maradufu. Ni kilio ambacho kinawachanganya wanaume wengi sana. Kwa hiyo mwanadada, vilio hivi nilivyovitaja hapo, basi ukiweza kucheza navyo vizuri, unaweza kuiteka akili ya mwanaume wako, unaweza kumchanganya mwanaume wako pale chumbani. Kama umetazama hii video hadi mwisho na umejifunza, basi ni kuombe ulike hii video. Ukilike hii video utaiwezesha kwamba iweze kufika kwa watu wengi, lakini pia utaweza kupata encryption ya kuweza kuona video zetu nyingine zaidi zile za kikubwa. Asante kwa kutazama.